Malalamiko mengi kwenye shughuli kwamba Waswahili huwa hawawezi kutunza muda, lakini huu kutotunza muda kunaanza kwenye kualikana. Mtu anamletea mtu taarifa ya shughuli yake, wanamwambia hiyo shughuli itakuwa saa ngapi? Eti saa 9:10 hivi. Sasa mtu anajiuliza saa 9:10 hivi, hii saa 9 ni muda wa kuanzia, saa 10 ndio muda muafaka. Sasa anajiuliza, mimi si Mswahili, nisiende saa 10 kwa vile Waswahili sisi tunaambiwaga hatuwezi kutunza muda, niende saa 11. Na mwingine hivyo hivyo anaona hii saa 11 itakuwa ndo watu wanaanza kukusanyika, anaenda 12. Na mwingine hivyo hivyo anaingia pale saa 1. Sasa unakuta shughuli ni shagala bagala, mwingine kaingia saa 9, mwingine saa 10, mwingine 12. Wanalalamika, mimi chakula sikupata, mimi nilikula vingi, mimi nilimwaga, kwa sababu hawezi kukeep muda. Waja peke yetu sisi ndio tunaweza kukeep time, kwa sababu mambo yetu sisi huwa ni ya kukeep status hata hivi. Na mwaya akichelewa kwenye shughuli yako, anachelewa kwa sababu maalumu. Mfano kama mimi naweza kuchelewa, labda unakuta labda benzi langu limeenda service, kwa sababu gari la mwaya haliweza kwenda garage. Mimi gari langu likifikia kwenda garage na katakata scraper jamani. Mimi gari yangu inaenda service. Hasa ishajiandaa, dereva anakutana na foleni. Nafikiri si utachelewa kwa sababu za kimsingi. Na wakati mwingine unajua unaweza ukahudhuria sherehe hapa na nyingine ukahudhuria Mwanza. Sasa nao matatizo ya ndege zetu. Unakuta precision anakuambia ndege itaondoka saa 12, inakuja kuondoka saa 4. Unachelewa kwa sababu za kimsingi na hasa kufuatana na usafiri. Sisi wale watu tuna keep status kiukweli.